Hey, hey, what's up everybody? Leo tupo Truth Media HQ na hii ni MUNIXPIC Podcast. Unyama mkali kama unavyoona, light setup imetulia na leo is amazing, nimekuja na miwani. Wakati nakuja ofisini nilipitia pale kwa Clear Optics. Jamaa fulani hivi anajua sana, ana miwani kali, yani kila aina za miwani. Ukienda tu pale Salamanda Tower utampata. Bila kupoteza muda, kuna kitu nitaka niongee na photographers. Nadhani wengi huwa wanachukulia kawaida. Tunakuwa tunanunua vifaa vya gharama, kamera, tunanunua sijui speed light, strobe, vitu kama hivyo, lakini kitu tunachosahau, tunasahau kununua camera bag. Tunasahau kununua camera bag. Kulia kama ni kitu sio cha muhimu sana, lakini madhara ambayo unayapata kama hautumii camera bag huwa ni makubwa sana. Labda niwape story. Kuna mwanangu alishawahi alikuwa na begi la kawaida, yani anaweka tu kamera anazipanga kama unavyoenda sokoni tu unapanga nyanya sijui nini. Sasa akiwa kwenye bodaboda, unajua zile purukushani za hapa na pale, kamera ilikuwa ilijigonga yani kutokana na vitu vilivyokuwa ovyo ovyo. Kwa hiyo ilimletea riski kwenye kioo chake cha kamera, mwisho wa siku ilimgharimu kama 300,000 hivi kusoma. Lakini ukiwa na begi kama hili ambayo bajeti yake sio kubwa sana, ukienda pale BBA Camera Store unalipata begi kama hili ambalo litakusaidia wewe kupanga vitu vyako katika yani mfumo ambao nadhani ukienda yani unapanga vitu vyako vizuri, kamera, sehemu ya kamera, sehemu ya kuweka laptop, na pia ni wanasema yale mabegi wanaita anti-zip bag ambao hata ukilivaa linakuwa vifaa vyako vipo protected. Kwa hiyo if you have a passion, tupende na vifaa vyetu, tuvitunze, tuvithamini kwa kukaa kwenye mabegi kama haya, kwa sababu mtu unaenda unanunua low budget bag, labda begi la 20,000, 25,000, mwisho wa siku unakuja unaharibu vifaa ambavyo inakukosti zaidi ya hiyo. Kwa hiyo tuache ubaili, tununue mabegi ya kamera. Photographers, kama umeshindwa kupata begi, nishakupa maelezo wapi unaenda kupata. Ni kwa BBA Camera Store, anapatikana pale Kariakoo karibu na kanisa la KKKT Kariakoo. Kwa hiyo tuwe smart. Tutaongelea, tunafundishana vitu vingi, licha ya kwamba tu tunasoma photography, sijui jinsi ya kufanya whatever na whatever, lakini pia lazima tukumbushane jinsi ya kuthamini vifaa vyetu. Hii ni begi. Kesho tutakuja na video nyingine ya kuelezea vitu gani vya kufanya as a photographer. So usiache kutufuatilia kwenye podcast zetu, zipo YouTube, Instagram na platform zingine kama TikTok. You are most welcome. Thank you for your time. Make sure una change bana. Hii ni 2024, you have to ufanye vitu as a professional.